Unafikiri kwa nini klabu siku hizi inafanya usajili wa watoto wadogo, vijana hawa ambao wana umri mdogo, ambao wengine wanatolewa kwenye academy zingine na kuletwa Manchester United? Na vipi kuhusu hii staili mpya ambayo INEOS wanajaribu kuitumia kuendesha klabu? Je, unafikiri inaweza kutufikisha mahali ambapo tunataka kwenda? Basi hii ni video ni kwa ajili ya kwa sababu nimefanya mazungumzo pamoja na Loko Omi, naye ametupa maoni yake kuhusu jambo hilo na jinsi ambavyo klabu inaweza kuboresha aina yake ya usajili kupitia INEOS, jinsi ambavyo wanaiongoza. Video hii itakuwa na sehemu kadhaa, kwa hiyo ukimaliza sehemu ya kwanza basi unaweza kufuatilia sehemu nyingine na sehemu nyingine, kwa sababu zimegawanywa katika sehemu tofauti tofauti. Karibu sana tuweze kwenda pamoja tufuatilie mazungumzo haya ambayo mimi nilifanya pamoja na mwanasoka mwingine na mchambuzi mzuri na mfuatiliaji mzuri sana wa Manchester United, Loko Omi, hapa hapa tu United TZA. Karibu sana.
Dive into the world of sports with United TZA.
Sasa kuna hii style ambayo INEOS amekuja nayo ambayo tulikuwa hatujazoea muda mrefu. Kwanza wanasajili vijana ambao ni wadogo na wengine wanaiba huko kwenye timu zingine kama kutoka Arsenal, timu zingine. Unaonaje kuhusu hii style yao mpya? Unafikiri kuna kitu labda wajaribu kutengeneza au na pia style hiyo inaonyesha nini kuhusu academy ya Manchester United?
Nafikiri ni jambo sahihi sana kwa sababu mafanikio ya vilabu vingi duniani au barani Ulaya yametegemea vijana. Na mifano yangu mimi huwa natoa mifano miwili au mitatu, lakini mfano mkubwa huwa nasema mafanikio ya Barca ya miaka yote ni zao la La Masia. Messi, Xavi, Pedro, Iniesta, kina Carles Puyol wote walitoka La Masia. Mafanikio ya United yote ambayo sisi tunayajua yalitoka kwenye timu za vijana. Class of 92, Nick Bati, Beckham, Giggs, Phil Neville, Gary Neville, Paul Scholes ni mafanikio ambayo miaka ya kwenye kuanzia 98, 99, 2000, 2001, 2000 na ngapi hapo, ni vijana ambao walitoka kwenye academy. Na ndio maana mimi naamini kabisa kwamba hili ni jambo sahihi sana kwa Manchester kwenda kurejea katika ubora wake. Angalia miaka katikati, Barcelona walienda kuwasajili kina Philippe Coutinho, kina Ousmane Dembele kwa kiasi kikubwa cha fedha, lakini Barca hawakutoboa. Barca wameamua kurejea kwenye utaratibu wao. Angalia leo kuna vijana wangapi kutoka La Masia ambao wamefanikiwa nao. Hawajafika kwenye level kubwa sana, lakini unaona Barca imeanza kurejea kwenye hali ya kawaida. Sio klabu inayonyanyasika tena. Yamal anatajwa kama mchezaji bora sana kwa sasa kijana.
Yeah.
Mwangalie Kubas, mwangalie Balde,
Kubasi. Yeah. Wote akina Pedri
kina Pedri, vijana wengi wametoka chini sasa hivi ndio wanasaidia Barca kurudi katika hali angalau Barca kuwa ya kawaida. So hata Manchester mimi naamini kupitia utaratibu wa vijana inaweza kufanikiwa. Leo ukimwona Kobbie Mainoo wanasifiwa, wanafanana na karibu ya Seedorf sijui nini, hamna hata shilingi moja imetumika kwenda kumnunua, ni kijana kutoka academy.
Academy.
Rashford bora kabisa ilikuwa ni bidhaa kutoka academy, chini ya bwana Van Gaal, anakuja anaisaidia timu. So kwangu mimi naamini ili klabu ifanikiwe, hii taratibu ya kwenda Arsenal unamchukua bwana Heaven, unaenda unamchukua bwana Chido Obi.
Chido Obi.
Tunasahau hata tulienda Atletico tukamchukua Garnacho akiwa kijana mdogo kabisa, ndio leo ambao tunaona ni vijana wanakuja kutusaidia.
Yeah. Yeah, akiwa kijana mdogo, yes.
Academy huwezi kupata cream yote, ndio unaweza ukapata ile cream labda ya watu sita kama kina Beckham na kina Scholes, alafu ukaenda ukamtafuta Paul Ince yuko wapi, ukamtafuta Eric Cantona labda, ukawa baadaye una upgrade na watu, sababu chukua ile 99 wakati wote unachukua treble. Golini Peter Schmeichel, si ndio? Lakini mbavu ya kulia Gary Neville, si ndio?
Karnevo. Shoto.
Kushoto alikuwa po Denis Irwin, lakini juu yao pale angalia Stam alikuja 99, lakini angalia kwenye hicho kikosi Beckham anaanza class of 92, Giggs anaanza, Scholes anaanza, Gary Neville anaanza.
Yeah, Densurin, afu Stam Scholes anaanza.
Sawa.
Nikbati Kiraka. Nikbati alikuwa haanzi mara kwa mara, lakini katika wachezaji muhimu pia wa miaka ile Nikbati ni mmoja wapo, pamoja na Phil Neville mdogo wake na Gary Neville. Kwa hiyo ni watu ambao
Unakuta kikosi asilimia watu 6 7 ni wa academy.
watu walikuwa pamoja wa academy. Na ndio maana ukiangalia Beckham alikuwa anajua kabisa na uwezo wa kupiga hii cross, Scholes atakuwa amesimama wapi. Ndivyo ambavyo Messi alikuwa anajua kabisa nikisimama pale Xavi atanipigia mpira. Sababu unajua pia mpira ni chemistry ambayo mmepractice muda mrefu, mnapata hiyo combination.
Ni chemistry, wanasema ni yeah, muda mrefu.
Kwa hawa vijana ambao wanaletwa sasa hivi, mimi naamini kabisa kama watafanikiwa kuwatuliza, kuna katika watu 30 utapata watu 4 5 ambao watatoboa kwenda kwenye first team. Mfano ni Chido. Chido anasifiwa tangu alipokuwa Arsenal na anafanya vizuri, na unaona katika mechi hizi, mechi za vijana
Hadi sasa hivi alipokuja kwenye mechi za vijana anafunga funga viatrick nini, yani unaweza ukaona kabisa kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho anacho.
ukaona kwa hiyo kama anapata kuunganika kutoka chini kuja juu, anatoboa. Hawezi kutoboa wote, hiyo nitarudia, lakini kuna watu wanaweza wakatoboa. Barcelona walichanganyikiwa, wakawatoa kina Dani Olmo wakawaacha, lakini leo Dani Olmo unamrejesha kwa gharama kubwa, si ndio?
Wamewarudisha. Yeah.
Kwa mimi naamini hawa vijana INEOS kama watawasimamia sahihi, mambo yanaweza yakaja kubadilika misimu miwili mitatu mbeleni. Na falsafa kina Ruben Amorim ni vijana. Unaona mtu kama Geovany Quenda ni kijana miaka 17 anatakiwa.
Geovany Quenda, yes.
Wameenda wamemsajili Diego Leon miaka 17 pia, na watu ulionao miaka 18, Yoro na ana miaka 19, sijui kina Kobe miaka 19.
Diego Leon miaka 17 naye. Yeah. Ayden Heaven miaka 18, 19.
Kwa ni cream ya vijana ambao watakuja kuwa na njaa baadaye, tofauti na mtu leo kamtafute au wakina Edinson Cavani ambao tulikuwa tunaleta miaka mingi, kina Zlatan hana kipya,
Yaani ni kama aishamaliza. Ukimchukua mtu kama Casemiro labda nini, ameshinda kila kitu Madrid.
ameshamaliza.
Kwa hiyo akija pale anakuja kufanya nini?
Kisha yani unamwambia nini? Wanaita nani, mapension wale, anakuja kuchukua pension yake anaondoka.
Retirement period anakuja kuchukua hela yake tu basi.
So mimi naamini vijana Menendez kama watapewa time, tunaweza tukarejea katika ufalme miaka mitatu minne mbeleni, mitano.
Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya mahojiano hayo, lakini sehemu ya pili inakujia hivi punde hapa hapa United TZA. Unaweza kutufuatilia kule Instagram, X na TikTok kwa jina hilo hilo la United_TZA.
Come on! Dive into the world of sports with United TZA.